Wamesema the devil. Haijalishi wewe ni mwimbaji kiasi gani, wewe unajua neno kiasi gani, wewe unacheza mitambo kiasi gani, majaribio lazima yaje. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, lakini si shetani hakuogopa upako, si ndio? Si ndio? Akafanya nini? Akamjia Yesu kumjaribu. Hii inamaanisha nini? Kwamba mimi na wewe lazima tutajaribiwa kwa njia moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujaribiwe. Na hili jaribu linakuja ili kupima imani yetu kwa Mungu, ili kupima upendo wetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribio lazima likuje. Jaribio la njaa, jaribio la kuanguka mtihani, jaribio la kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mengi mengine. Praise God. What is temptation? What is temptation? Kujaribiwa ni kufanya nini? Temptation is the act of being tempted. Ile hali ya kujaribiwa. The act of being tempted. And to tempt is to lure someone or to provoke someone to do wrong. To lure or provoke someone to do wrong. Yaani ile hali ya kuweka pressure kwa mtu afanye jambo ambalo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeanza kwa kusema kwamba ni shetani ndiye ambaye anatujaribu, sio Mungu. Praise God. That means the devil is the tempter. Yeye ndiye yule ambaye anatujaribu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa baada ya Yesu kubatizwa, kujazwa na Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani. Na wakati amefika kule nyikani, amefast for 40 days and nights. Alafu shetani akajua kwamba huyu jamaa ako njaa, wacha nimjaribu nione. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimjaribu nione. Alijua ako njaa. Akamwambia, najua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Najua kwamba uko na njaa. Sibadilishe tu haya mawe yawe mkate ukule. Ingekuwa ni mimi na wewe, tungefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kufast? Hata tu siku moja tu. Wangapi? Hey, kumbe watu wanapenda chakula huko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda chakula sana. Hawawezi fast. Nakwambia ukimaliza kufast kuna ile njaa ingine inakujanga yenye yani unatamani tu wakuwekee tu hapo ugali mzima, besheni mzima hii ya kunawa na kuku mzima ukule. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni mimi na wewe tungeingia kwa hilo jaribu la kubadilisha mawe iwe mkate ili tule. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo alijua neno la Mungu na akamwambia shetani kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate pekee, ila kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni mimi na wewe, ungesema Mungu, ninajua umenipatia uwezo na mamlaka, ninaamuru hili jiwe libadilike liwe mkate nikule. Ukweli ama uongo?
Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ama uongo? Ama wacha tutumie huu mfano. Huko una fast. Na asubuhi ukianza fast yako, unaambia Mungu, Mungu nisaidie leo nataka tu niombe tu, nikisoma neno niombe, nikisoma neno nikiimba mpaka saa 12 jioni. Alafu inafika saa 7, jirani bwana anakuambia anakaranga pork. Anakaranga pork. Na hizi siku zingine hajaipika hata nyama kwa nyumba yake, kwa boma yake. Lakini hiyo siku umeamua tu umwambie Mungu leo mimi nataka ni fast mpaka jioni. Kaharufu kanapita tu shwa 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 shwa. Utaendelea na fast? Ama jirani anapika kuku vizuri, alafu anakuletea. Anaikaranga vizuri. Na pengine hata wewe mwenyewe umekaa almost 4 months bila kukula kuku. Alafu hiyo siku amekaranga kuku vizuri, alafu anakuletea. Na asubuhi uliambia Mungu nini? Leo nataka ni fast mpaka saa 12 jioni. Na hii imefika saa 6. Kwanza siku anaanza kupika lunch mapema. Saa 6:30 nasikia tu harufu tu inapita huku na huku, huku na huku, huku na huku. Utafanya nini? Utaambia Mungu, aki Mungu hata mwenyewe unaelewa tu aki Mungu ni shetani tu ndiye amefanya, ameleta jirani aniletee kuku. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ama utamwambia toka hapa na kuku yako, mimi leo nimeamua kufast. Ha? Ama utachafua meza? Unaweka alafu utakula baadaye. Uko sure kwa shetani hata ile sauti haitakuja. Si uende kuonje tu kidogo tu, hata Mungu anajua uko njaa. Onja tu kidogo tu alafu rudi uombe. Alafu wakati unatoka ukienda hiyo ng'ambo ingine, unakutana na mbogi yako inakuja, kila mtu na soda kwa mkono na wanakupatia soda. Utafanya nini? Sasa umehepa ya kwanza, kuna ya pili inakungoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani thabiti kwa Mungu, atakupatia hiyo uwezo wa kushinda hilo jaribio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi shetani huwa anatujaribu ili atutoe kwa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi? Ni wangapi? Umetoka tu nyumbani vizuri Friday jioni, umekula sapa yako vizuri, umevaa soksi yako vizuri, umebeba Biblia yako vizuri, unaambia mzazi kwamba mimi naenda kesha kanisani. Si ndio? Alafu kitu kakwambia wacha nipitie kwa beshte yangu twende kesha. Si ndio? Alafu napata beshte pia, kuna beshte mwingine pia mwenye amekuja kumpitia. Alafu kumbe kulikuwako na matanga kwa ule jirani mwingine huko. Utafika kanisani kweli? Na vile mbogi wanakuanga na usemi, watakwambia si wacha tupitie tu kidogo tu tuone tu alafu tuende church. Si ndio? Ha? Si ndio? Ama atakuzubaisha na story. Mtapiga story ukishtuka ni saa 6 usiku. Sasa kule sasa hizi saa 6 usiku nikienda peke yangu si watanikata kichwa, si wacha tu nibaki hapa nifanye nini? Nilale hapa. Alafu ukirudi asubuhi kesho imekuwaje? Mam, hey, nakwambia leo pasia amepreach. Leo tumebarikiwa. Alafu anakuuliza alipreach kuhusu nini? Mama, unajua haki usingizi ilikuwa nyingi nikajikuta nimeanza kulala. Na ukweli tu wa mambo ni kwamba haukuenda kesha. Hapo si ni shetani amekujaribu? Umeshinda majaribio? Bwana Yesu asifiwe. Umeshinda majaribio? Bwana Yesu asifiwe. Temptations. Temptations lazima ziwe kwa maisha ya Mkristo.
ili kupima imani yetu na upendo wetu kwa Mungu. Mungu alikuwa anampenda Yesu sana, lakini aliruhusu shetani amjaribu aone kama Yesu pia anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi na wewe, Mungu ataruhusu shetani atujaribu kwa njia moja au nyingine, aone kama tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa shule primary, ni wangapi hawajaiba kalamu ya mwenzake? Sema tu ukweli, wangapi hawajaiba kalamu? Wangapi? Ama raba? Wangapi? Umeona ya mwenzako ni mzuri na yako ni kadogo hivi. Unangoja anaenda break, unafanya nini? Unaiba. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hapa katika harakati zako za kutembea tu kwa soko, ama maybe umeenda town fulani umetembea tembea tu, alafu kuna msee akakuja na Harrier ama Prado akapita kando yako, ukaanza kutamani. Wangapi hawajaitamani gari ya wenyewe? Kwanza kuna wale wenye wakiona Prado ikipita wanasemanga tu hiyo ni yangu, lazima ninunue kama hiyo. Ukweli ama uongo? Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ama uongo? Ama umepita mahali umeona bwana mzee ameangusha hapo nyumba ya kifahari. Eh? Eh? Haujaitamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatuletea majaribio mengi kwa kufanya tutamani vitu, na hiyo tamaa inatusababisha tunaingia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia the book of Genesis chapter 3 verse 5, wakati Eve alikuwa ametulia tulia tu in the Garden of Eden, alafu Adam ameenda kutembea tembea aone vile garden inapendeza. Shetani naye ni nani? Akakuja pole pole akamuuliza, Eve, ati Mungu aliwaambia nini? Akamwambia nini? Ati tusile tunda ambalo liko kwenye mti ambalo liko katikati la shamba la Edeni. Now that shetani analeta majaribio kwetu, akamuuliza, uko sure kabisa? Uko sure amekwambia kwamba msikule hilo tunda la lile mti? Akasema yeye ametuambia. Shetani akasema basi, wacha nitafute njia ya kufanya nini? Kumnasa akule hilo tunda. Akamwambia, wewe acha nikwambie. Unajua mbona Mungu hataki ukule hilo tunda? Anajua utakuwa mwerevu kama yeye. Eve akaona, kuwa mwerevu kama Mungu. Na vile nimetamani sana kuwa mwerevu kama Mungu, wacha nifanye nini? Nikule hilo tunda. Na akafanya nini? Akakula, akachukua nyingine akafanya nini? Akapelekea Adam. Na wakakula. Baada ya kukula wakawa wamefanya nini? Wamevunja sheria ambayo Mungu aliwapa, na wakajikuta wako uchi. Uwepo wa Mungu ukafanya nini? Ukatoka kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati majaribio yanatushinda, uwepo wa Mungu unatoka ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi na wewe kama Wakristo, kama wana wa Mungu, lazima tushinde majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia gani ambayo mimi na wewe tunajaribiwa? Ways in which Christians can be tempted. Ways in which Christians can be tempted. Sana sana sisi kama vijana, ni njia gani ambayo shetani anatujaribu nayo na tunaingia kwa ile mtego? Bwana Yesu asifiwe. Number 1, the devil tempts us to fall into sexual sin.
The devil tempts us to fall into sexual sin. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Anatujaribu tuingie katika usherati, kufanya ngono mapema kama wakati wako haujafika. Praise God. Mtu atusomee 1 Corinthians chapter 6 verse 18 to 20. Haraka haraka. 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians chapter 6. Soma 13 kwanza, alafu soma 18 to 20. Yes. 1 Corinthians chapter 6 verse 13.
Wakorintho wa kwanza 6:13 inasema, vyakula ni kwa tumbo na kwa tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu avitoesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Verse 13. Inasema food for the stomach and the stomach for the food, and God will destroy them both. The body is not meant for sexual immorality, but for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kwamba hiyo mwili ambayo uko nayo ni ya Mungu, lakini atafanya nini? Atakujaribu uingie katika ngono kama wewe bado ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. The Bible is very clear that the body is not meant for sexual immorality. Mwili huu ambayo Mungu ametupa si ya kufanyia usherati, bali ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Verse 18 to 20. 18 to 20. Hiyo chapter 6 verse 18 to 20.
18 to 20. Biblia inasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nini? Kimbia usherati. Kuwa kama nani? Kama Joseph in Genesis chapter 39 verse 1 to 12. Yusufu baada ya kuwekwa kwa nyumba ya Potiphar na Mungu akampatia kibali, akawa very handsome, akawa ameunga mwili. Mke wa Potiphar akamtamani. Mpaka siku moja akatime wakati ambapo wafanyikazi hawako around, akaenda akamwambia Yusufu, kuja, kuja ulale na mimi. Biblia inasema Yusufu alifanya nini? Alisema liwe liwalo, wacha nikimbie, hata kama koti itabaki nyuma, lakini nifanye nini? Nikimbie. Kimbia usherati, kimbia zinaa, ili uepuke jaribio la usherati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tuepuke usherati? Kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wakati umeshachafua mwili wako na usherati, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anatoka, anakuacha. Lakini ukiepuka usherati, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakaa ndani mwako na anakusaidia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nambari la pili, mbona tuepuke usherati? Ni kwa sababu washerati hawatarithi ufalme wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Washerati hawatarithi ufalme wa mbinguni. Hiyo utapata kwa Revelation chapter 21 verse 8. Revelation 21 verse 8. Revelation 21 verse 8. Inasema, but the cowards, the unbelieving, the murderers, and the sexual immoral, those who practice magic and idolaters and liars will not consign to the will be consigned to the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. Watatupwa kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima mimi na wewe tuepuke jaribio la usherati. Bwana Yesu asifiwe. Ili turithi ufalme wa Mungu. Praise God. Praise God. Number 2, the second area in which Christians can be tempted, or in which a youth can be tempted, it is to doubt the existence of God during suffering. To doubt, yani kushuku. To doubt the existence of God during suffering. Yani unashuku kweli, ai, huyu Mungu kweli tu kabisa, Mungu wako tu. Mbona anaacha nateseka? Mbona anaacha nahangaika? Yaani shetani anaweka ile wazo ndani yako ili uanze kushuku kama kweli Mungu ako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hapo wakiwa wagonjwa? Sasa hizo malaria imekutwanga tu siku tatu hivi, unaanza kujiuliza, na huyu Mungu ako kweli tu kabisa? Mbona kama kweli Mungu ako, mbona tu aliruhusu nikakuwa mgonjwa? Ama kama kweli Mungu ako, mbona tu Mungu akaruhusu tu leo nyumbani tukalala njaa? Ni wangapi hawajai jiuliza maswali hayo? Wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa shida, shetani anaweka wazo ndani mwako uanze kushuku kama kweli Mungu ako. Bwana Yesu asifiwe. Mashida yako duniani, lakini mimi na wewe ambao ni Wakristo, ambao ni wana wa Mungu, lazima tuvumilie kwa hayo mateso na shida za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema in James chapter 1 verse 12. James chapter 1 verse 12. James chapter 1 verse 12. Mwenye amepata? James chapter 1 verse 12.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukabiliwa ataipokewa taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Bwana Yesu asifiwe. Heri yule ambaye anastahili majaribio, anastahili shida na mateso ya dunia, maana wakati anayashinda anapokea taji la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mateso yanakuja kwa maisha yako, usianze kushuku kama Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa hayo mateso Mungu ako na anaona. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maisha ya Ayubu. Ayubu alikuwa anapenda Mungu, alikuwa mtakatifu, lakini alijaribiwa. Na Ayubu hakufanya nini? Hakushuku kama Mungu wako.
Alisema kwamba ninajua kwamba mtetezi wangu anaishi leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapitia kwenye majaribio, kuwa na imani, amini kwamba Mungu yuko pamoja nawe hata ndani ya hilo jaribu, ndani ya hilo ya hayo mateso, Mungu ako pamoja nawe na hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa majaribio usikate tamaa, vumilia hadi mwisho, ili wakati Kristo anakuja kunyakua kanisa upokee taji la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mara nyingi Mungu analeta hayo mateso ili kutuinua kiimani, so that we can grow in our faith. Kwa hivyo kila wakati tuwe na imani kwa mazuri na mabaya yote, tuwe na imani tukijua kwamba Mungu ako pamoja nasi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni njia ya pili. Njia ya tatu ambalo shetani anatujaribu sisi kama Wakristo ama kama vijana, to have unsatisfied greed for wealth. Yaani kuwa na ile tamaa isiyo ya kawaida ya mali. To have unsatisfied greed for wealth. Kuwa na ile tamaa isiyo ya kawaida ya mali. Yaani uko nayo, Mungu amekubariki na hiyo, lakini unataka zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi sisi kama vijana hatupendi kufanya kazi. Tunataka tu mali ikuje tu, itoke tu mbinguni mara moja, pap. Si ndio? Si ndio? That's why unapata vijana wengi wanajiingiza kuabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani anaweka ndani mwako tamaa isiyo ya kawaida ya mali. Alafu wewe unafanya nini? Unaingia kwa ile mtego na majaribio yanakushinda. Praise God. Ile tamaa isiyo ya kawaida. Yaani uko na yako lakini unataka zaidi, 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 zaidi. Na wengine watakuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Tamaa isiyo ya kawaida. That's why unapata vijana wanajiunga na Illuminati, wanajiunga na Freemason, wanajiunga na cult ambayo inawaahidi mali ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli ama ni uongo? Si ni ukweli? Ni wangapi wameingia Illuminati kwa sababu wanataka gorofa tu isimame mara moja pap. Wanataka tu mamilioni ya pesa. Wanataka tu Prado na Harrier. Na mwenyewe hafanyi kazi, hakumaliza shule, lakini anataka mali ya haraka. Kwa hivyo inamfanya anaingia kwa cults ambazo zinawaingiza katika shida. Because automatically ukiingia kwa Illuminati, so watakwambia usacrifice mzazi. Utakataa? Utakataa? Na unataka mali? Bwana Yesu asifiwe. Utakataa? Ama watakwambia tunataka sadaka. Ya kwanza unaanza na jirani. Wanakupea kidogo. Kionjo tu. Alafu sasa ile tamaa isiyo ya kawaida inakufanya unataka tena mengi. Tena wanakwambia ukitaka tukuongezee, tupatie sadaka ya pili. Unapeana anko ama anti. Si ndio? Wanakuongezea tena ingine. Ile tamaa isiyo ya kawaida ambayo shetani ameweka ndani mwako, tena inakufanya unataka ingi. Wanakwambia sasa hii nayo sasa, either tupatie baba yako ama mama yako ama ndugu yako ama dada yako. Utakubali ama utakataa? Eh? Uko sure? Utakataa? Eh? Utakataa? Na tayari uko na mali yao. Ulisha sign contract nao kwa ya kwanza na ya pili. Utarudisha? Ukirudisha wanachukua maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ukirudisha, ukikataa hiyo ya tatu, wanakuchukua wewe mwenyewe, na wakishakuchukua wewe mwenyewe, hiyo mali ambayo walikupatia wanajirudishia. Wewe unakufa na mali inarudi kwao. Wanakuja tena mwingine ambaye ako na tamaa isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali tutosheke na kile ambacho Mungu anatupatia. Maana Mungu amesema kwamba haezi tuacha. Be contented with what you have and pray to God that each and every day he may provide for your needs. Bwana Yesu asifiwe. Tosheka na kile ambacho Mungu amekupatia kwa huo wakati. Wacha kuwa na tamaa isiyo ya kawaida ambayo itakuingiza kwa shida. Shetani anaweka ile wazo ndani mwako kukujaribu, aone unamwamini yeye na mali yake ama unaamini Mungu ambaye anakupatia kidogo kidogo ambaye inakutosha. Shida ya vijana ni kwamba wanataka tu mara moja pap. Na ya Mungu ni pole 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 pole. Angalia maisha ya Abraham. Mungu alikuwa anampatia kidogo kidogo na akamwambia kwamba utakuwa baba wa mataifa kupitia kwa mtoto mmoja. Na tunaambiwa kwamba alipewa mtoto akiwa yani miaka yake ilikuwa imesonga sana. Lakini si Mungu alimbariki. Mbona tuwe na tamaa isiyo ya kawaida ambayo inatuingiza kwa shida? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafadhali be contented with what you have. Kile ambacho Mungu amewezesha mzazi akupatie, shukuru Mungu na endelea kuomba Mungu kila wakati afanye nini? Apeane. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utapata in 1 Timothy chapter 6 verse 9. Kwa wakati wako mwenyewe utajisomea. 1 Timothy chapter 6 verse 9. Philippians chapter 4 verse 19. Philippians chapter 4 verse 19. Psalms chapter 34 verse 10. Psalms chapter 34 verse 10. Alafu ya mwisho Psalms chapter 145 verse 15 to 16. Ukiangalia hiyo Psalms chapter 145 verse 15 to 16 inasema kwamba all creatures look unto the Lord for help, and God opens his hand and supplies for their need. Yaani kila kiumbe kinamtazamia nani? Mungu. Na Mungu anafanya nini? Anafungua mikono na anapeana mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu shetani aeke jaribio la tamaa isiyo ya kawaida. Maana ukiwa na tamaa isiyo ya kawaida itakuingiza kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. The fourth way in which a Christian can be tempted is to be attracted to power, magic and fame. To be attracted to power, magic and fame in order to win people. To be attracted to power, magic and fame in order to win people. In order to win people's favor. Ongeza favor hapo mwisho. In order to win people's favor. Yaani mtu anataka kuwe kiongozi. Anataka kuwe kiongozi. Either wa kanisa ama wa huko nje. Na anajua kwamba watu hawampendi. Kwa hivyo anaamua afanye nini? Aende kwa mganga. Mganga ampeko madawa fulani ajichanje, ndio akipita tu hivi kila mtu anaita jina la. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo?
Mtu anajua tu vizuri kila mtu kwa area anamchukia, lakini anataka kuwe MP, anataka kuwe governor, anataka kuwe MCA, anataka kuwe women rep. Na anajua tu vizuri kwa hiyo area yake watu hawamtaki. Kwa hivyo atafanya nini? Ataenda kwa mganga, apewe nguvu. Apewe nguvu. Akipita tu hivi, kila mtu anafanya nini? Anaimba jina lake. Si ni ukweli? Mpaka baada ya election mnajiuliza, na huyu mtu alipitaje kura? Hatukumpigia kura, alipitaje kura? Kumbe anajua siri yake ni nini? Mganga. Yaani shetani anakufanya unavutiwa na zile nguvu za giza ili upate kibali mbele za watu. Sasa unapata kwa area maybe yenyu ama ingine huko, mtu anataka kuwa governor, MCA, MP nini, na anajua tu vizuri watu hawamtaki, hawampendi, lakini mnashangaa kura ikiisha yeye ndio governor. Alifanya nini? Hata sio kuiba. Anaenda kwa mganga anachanjwa, hiyo siku ya kura wewe unaona jina yake badala ya ule mwingine. Kwa sababu gani? Ulikula 50 bob yake. Si ni ukweli? Wakati wa campaign ulikula pesa yake. Unadhani hiyo pesa inaendanga bure? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pesa kabla hajakuletea anatamka maneno kwamba yeyote ambaye atakula hii pesa atanipigia kura. Maana amepewa hizo nguvu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani inafanyika. Kanisa zingine zinafanyika. Mtu anajua tu January huwa wanachagua viongozi. Na anataka kuwa kiongozi kwa lazima, by force by fire. Ataenda apitie hiyo njia nyingine hiyo. Atengenezwe vizuri. Atengeneze ulimi. Akitamka tu neno hivi, nyinyi wote mnamchagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So the devil can tempt us to seek for those forces so that tupate fame na power, ndio tukubalike mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatafuta nguvu kwa lazima. Kwa lazima. Hata kama tena alale kwa mganga siku 4, lakini yeye Bwana amefanya nini? Amepewa nguvu. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Kwa hivyo hilo ndio njia moja, njia nyingine ambalo shetani anafanya nini? Anatutempt tuingie kwa hiyo mtego. Wakati unaenda kwa mganga ama mchawi, inamaanisha kwamba hauamini kwamba Mungu ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko na shida alafu unakimbilia mganga, inamaanisha kwamba hauamini kwamba huyu Mungu ambaye alikuumba kwa mfano wake ako na uwezo wa kukusaidia. Kwa hivyo unajaribu njia nyingine uone kama itakusaidia. Na hiyo ni kazi ya nani? Ya shetani. Anakujaribu aone kama kweli unapenda Mungu, aone kama kweli una imani kwa Mungu kwamba Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu na mamlaka yote inatoka kwa Mungu. Kama umetamani kuwa kiongozi, omba Mungu kwa imani. Mungu anafanya nini? Anakufanya unakuwa kiongozi. Usitafute njia zingine ambazo zitakuletea shida. Ama usiingie kwa mtego wa shetani. Maana kila wakati shetani anatembea akitujaribu aone kama kweli tunapenda Mungu. Kwa hivyo atakufanya uanze kuwa na ile tamaa ya kwenda kwa waganga ndio upate vitu haraka haraka, ama ukubalike mbele ya watu, ama upate kibali mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo ama wana wa Mungu, tujue kwamba nguvu zote zinatoka kwa Mungu. Na ni yeye peke yake ndiye ambaye anatusaidia kila wakati.
Tusitafute msaada kwa vitu vingine, vitatuharibu baadaye. Vitu vya duniani ni vya muda mfupi tu na zinaisha. But ya mbinguni ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tu maisha ya Ayubu, Job. Ameteseka, watoto wake wamekufa, mifugo yote zimekufa. Lakini anasema nini? I know that my Redeemer liveth. Ninajua kwamba mtetezi wangu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijua kwamba Mungu peke yake ndiye ako na uwezo. Alijua kwamba Mungu ako na hiyo nguvu na uwezo wa kurejesha kile ambacho amepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiruhusu shetani atufanye tuingie kwa hizo mitego. Maana anakuja kutujaribu aone kama kweli tunapenda Mungu ama tunasema tu mimi napenda Mungu, nimeokoka, ninapenda Mungu, nimeokoka, ninapenda. Upendo wako unajionyesha kwa watu kwamba unapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ni John 14 verse 15 anasema kwamba if you love me, obey my commands. Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, alikuwa anasema, kama kweli unanipenda, tii sheria zangu. So upendo wako kwa Mungu itajionyesha tu wakati unatii sheria za Mungu. Amri 10 za Mungu, si mnazijua? Eh? Eh? Ni mara ngapi umevunja amri 10 za Mungu? Usiabudu miungu. Wangapi hawajaiabudu miungu? Ukweli kabisa hujaiabudu miungu. Fans wa Arsenal, Man U, Chelsea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani msee anaenda kuwatch ball usiku mzima na hata tu kufunga macho hivi tu kidogo hawezi. Lakini ako kesha church, amekaa kando ya speaker na vitu du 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 na amelala kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nasema kwamba hujai abudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna ule wa simu tu TikTok, TikTok, TikTok kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anapika kwa jikoni lakini ako TikTok mpaka chakula inaungua. Hapo si umeabudu TikTok? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hizo tu ni njia chache ambazo shetani anaweza kutujaribu. Tumesema ya kwanza ni to fall into sexual sin. Sana sana sisi vijana. Namba 2 tukasema nini? To doubt the existence of God during suffering. Yaani unapitia mateso, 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 mateso. Mpaka unaweza kujiuliza, jameni, huyu Mungu kweli tu kabisa, tu kweli kabisa Mungu wako. Mbona tu ameacha nikagonjeka for one full month? Ama mbona tu ameacha tu uwezo wamekuja nyumbani wamefagia nyumba yote? Huyu Mungu kweli yako tu. Kwa hizo hali zote bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ways in which Christians can overcome temptation. Ways in which Christians can overcome temptation. Number 1, by reading, studying, and meditating on the Word of God. By reading, studying, and meditating on the Word of God. Kwa kusoma, kutafakari na kufanya nini? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusoma na kutafakari neno la Mungu. Kama Yesu hangejua neno la Mungu, si ange fall into those nini temptations. Mara ya kwanza aliambiwa afanye nini? Abadilishe mawe iwe mkate. Akasema nini? Imeandikwa kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kama hangejua neno la Mungu, si hayo majaribio yangemshinda? Ha? Kwa hivyo mimi na wewe lazima tujifunze kusoma neno la Mungu. Tuache ku waste time TikTok, Facebook, Instagram.
Chukua Biblia, soma neno la Mungu ili ukaweze kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tu Yesu alimshinda shetani kwa kusema kwamba imeandikwa. Kwa hivyo mimi na wewe tunaweza kumshinda shetani ikiwa tunajua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utapata kwa hiyo Matthew chapter 4 verse 1 to 11, si ndio? Number 2, by having faith in God. Kuwa na imani kwa Mungu. Hiyo imani ambayo uko nayo kwa Mungu itakusaidia kuamini kwamba Mungu ako na uwezo wa kukutoa kwa hilo jaribio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That is Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6 verse 16. Kwa wakati wako utaenda usome. Alafu pia 1 John chapter 5 verse 4 to 5. Ephesians chapter 6 verse 16. 1 John chapter 5 verse 4 to 5. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, by being prayerful. By being prayerful. By being prayerful. Kuna mwimbaji aliimba Getsemani Yesu aliomba. Ha? Hamjui hiyo wimbo? Getsemani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie, Mungu kwa ajili yako kampa nguvu kashinda. Si ndio? Si huwa mnaimba hiyo wimbo? Si huwa mnaimba hiyo wimbo? Alafu mnasema omba, omba, utafute uso wa Bwana ambaye kwa siri anakujibu kwa wazi. Ukiwa muombezi, Mungu anakupa nguvu ya kushinda majaribio. Kuna watu hapa wanaogopa kuja church mapema kwa sababu wanajua tu kuanzia saa 2 mpaka saa 4 ni time ya maombezi. Kwa hivyo anangoja tu wakati wa praise and worship saa 5 huko ndiye anakuja church. Wakati wa maombezi Ni ukweli ama uongo? Si ni ukweli? Tafadhali vijana tujifunze kuomba, tuombe kwa bidii. Wakisema kwamba siku fulani ni siku ya maombezi kanisani, kuja kanisani omba ili Mungu akupe nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Number 3 ama 4. 2 Timothy chapter 2 verse 22 inasema kwamba flee from sexual immorality. Si ndio? Kwa hivyo hilo jaribio la uzinzi na usherati, tafadhali kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama Yusufu, kimbia. Heri viatu ibaki nyuma, lakini umejiepusha na hilo jaribio. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia usherati. Kimbia. Maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine ni salvation. Salvation, that is Ephesians chapter 6 verse 17. Salvation. Hauwezi shinda shetani kama wewe mwenyewe uko kwa shetani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi mshinda kama wewe mwenyewe uko kwa ufalme wa shetani. Lazima uokolewe na Kristo Kutoka kwa ufalme wa giza akuweke kwenye ufalme wa mwanga ili uweze kushinda majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kutolewa kwenye falme la giza na kuwekwa kwenye falme la mwanga wa Kristo. That is Colossians chapter 1 verse 13. Colossians chapter 1 verse 13. Lazima uwe umeokoka ndiposa uweze kushinda majaribio. Yaani utoke kwa shetani. Si ulikuwa hapa kwa shetani hapa? Lazima utoke uende kwa Mungu, kwa ufalme wa Mungu, ili ukaweze kushinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama haujapeana maisha yako kwa Kristo, kabla hii conference haijaisha, tafadhali peana maisha yako kwa Kristo ili akaweze kukuokoa kutoka kwa falme ya giza, akuweke kwa ufalme wa mwanga wa Kristo ili ukaweze kushinda majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Revelation chapter 12 verse 11. Nisema kwamba they overcame by the power of the blood of the Lamb and the words of their testimony. Walishinda kwa nguvu za damu ya mwana kondoo na ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. Tumia damu ya Yesu Kristo kama kinga dhidi ya mashambulizi ya shetani, dhidi ya majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Walishinda kupitia kwa damu ya mwana kondoo na shuhuda zao. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo ni mojawapo ya silaha ambayo Mungu ametupa ili tukaweze kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kabla hujatoka nyumbani kwenda shughuli zako ama kwenda shuleni ama kwenda kanisani, jitangazie ulinzi wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati shetani anakutafuta tafuta hivi huku na huku, hakuoni, maana umelindwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo ni kinga katika maisha yetu. Inatukinga na mashambulizi ya shetani. Inatukinga na magonjwa. Kwa hivyo tujifunze kujitangazia ulinzi wa damu ya Yesu katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika shughuli zetu. Ili wakati shetani anatembea tembea kutafuta yule wa kumwangamiza, hata kuona, maana utakuwa umefunikwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, maombi, damu ya Yesu, imani na nini? Wokovu. Itatusaidia kushinda majaribu. Lakini ya kwanza, tafadhali, kama hujaokoka, peana maisha yako kwa Kristo ili Yesu Kristo awe na ile legal right ya kukuokoa kutoka kwa tundu la shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa wakati huu ambayo ametujalia ili tukaweze kujifunza. Na nina imani kwamba kila mmoja wetu kuna lile ambalo utatoka nalo hapa ambayo itakusaidia maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo umejifunza hapa, usikae tu nayo hivi ati hii ni yangu, mimi nilijikaza nikaenda conference, kwa hivyo mwenye hajakuja shauri yake. Funza pia na wengine ili hata nao Mungu awasaidie washinde majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tusimame.
Getsemani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie, Mungu kwa ajili yako na yangu, kanipa nguvu kashinda.
Yako yatimizwe kwa ajili yako na yangu, nguvu kashinda.
Getsemani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie, Mungu kwa ajili yako na yangu, kanipa
Ajili yangu na yako, kampa nguvu kashinda.
omba,
Omba, omba.
omba, omba, omba,
Sema tu maneno mawili kwa ajili ya roho yako. Huenda umekuwa ukishindwa na majaribu, lakini leo ni wakati wako ambao Bwana ametaka uinuke kutoka kwa mabaya yote ambayo yameinuka kwa ajili yako, yote ambayo yalikulemea. Ni wakati ambao Bwana ameinuka kuonekana ndani yako. Ni kipindi chako cha kuinuka tena kutoka kwa mabaya na kuja kwa mema. Kristo Bwana ameshatangaza injili yake kupitia mtumishi wake, na wanaosikia sauti ya Bwana, tazama sasa wanaenda kutoka kwa vifungo. Ni neno la Bwana limepita. Inuka tena na ushinda mabaya, sababu na nguvu ya Mungu ndani yako. Neno la Bwana likuonekanie, sababu yeye ni Mungu, sababu yeye ni mweza, sababu yeye ni kiongozi, sababu yeye ni mtawala. Ni wakati wako wa kuinuka. Neno la Mungu liwe na nguvu ndani yako, ushindi wake uonekane kwako, utawala wake upatikane ndani yako, sababu yeye ndiye Mungu. Tazama, unaenda kushinda majaribu kwa neema ya Bwana iliyoshuka juu yako jioni ya leo. Leo unaenda kushinda mabaya, mitego iliyo kwa mbele yako. Tazama, Bwana amefungua njia, sasa unaenda kushinda kwa jina la Yesu Kristo, mwema na mwaminifu. Ewe Baba, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako uliyemsimamisha. Tuna imani kwamba neno hili linaenda kuwa la ushindi na utukufu utakurudia kwa kweli ya Bwana. Abarikiwe, ainuliwe, hata aongezewe zaidi, kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya, haleluya.